Ukiwauliza wa Makonde miaka ya 70 80 watakwambia, kwa sababu ilikuwa zamani wakitaka kwenda kwao Mtwara wakipita Rufiji walikuwa wanaliwa na mamba pale kwenye daraja la Rufiji pale. Wanavuka na mitumbwi, wakati mwingine mitumbwi inabiduka, mamba anapindua, wanaliwa na mamba. Lakini leo pale kuna daraja. Ukiwauliza leo Wazaramo, ukienda kwao Msanga Ngongele, safari ya dakika 45 walikuwa wanakwenda siku mbili. Kwa sababu ukifika sehemu huko kuna mlima unaitwa Mtego wa Simba. Yaani kwanza abiria mshuke, gari ishuke peke yake, kwa sababu la sivyo haiwezekani kwenda. Lakini leo wanakwenda kwa dakika 45. Kwa hiyo unaona maendeleo ni process, ni mchakato. Nchi ilipotoka zamani ilipofikia leo ni tofauti kabisa. Siku moja niliwahi kuwapa mfano kwamba zamani mama zetu walikuwa akiolewa anapelekewa doti ya kaniki. Kaniki ni zile nguo nyeusi ambazo sasa hivi wanavaa waganga. Wanavaa zile. Mama zetu alikuwa ndo nguo ya thamani alikuwa anavaa. Leo pengine ukimpelekea mtu kaniki, mke wako umpelekee zawadi ya kaniki, mtagombana, atakuona mchawi. Lakini mama zetu ilikuwa ndiyo mavazi ya gharama. Kwa hiyo ukitazama maendeleo yamepiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia zamani hali ya usafiri ilivyokuwa kutoka Bagamoyo tu, Bagamoyo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mwaka 81, mwaka 81 gari ya kutoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam ilikuwa ni moja. Ikikupita hiyo unatembea na mguu kutoka Bagamoyo kuja Dar. Na yeye kashatembea sana, hapo katikati kuna pori na barabara ilikuwa mbovu. Na mimi kwa umri wangu niliikuta barabara ya Bagamoyo kwa mbovu, haina lami, niliikuta. Kwa hiyo maana yake ukitazama Tanzania inapiga hatua za kimaendeleo. Isipokuwa sasa kuna baadhi ya vijana hawataki kuamini kwenye process ya kimaendeleo, yani ule mchakato wa kimaendeleo. Marekani unayoiona leo, Marekani unayoiona leo sio Marekani iliyokuwa miaka 1000 nyuma iliyopita. Yaani Marekani unayoiona leo, maendeleo yale ni process, ni mchakato uliochukua muda mrefu. Dubai unayoiona leo, niliwahi kuwapa mfano siku moja nikawaambia yule mfalme wa Dubai Al-Nahyan alikuwa anaelezea kwenye kitabu chake cha kuhusiana na maisha ya Dubai, namna ya Dubai ilivyokuwa mwaka 1925 Dubai ilikuwa jangwa. 1925 Dubai ilikuwa jangwa. Leo tunavyozungumza Dubai ni katika moja ya senta kubwa za kibiashara duniani. Lakini ilifuata process za kimaendeleo, mchakato wa kimaendeleo. Leo imefika pale. Kwa hiyo maana yake taratibu hali inakwenda inabadilika. Tanzania miaka 60 nyuma iliyopita sio Tanzania ya leo. Ukiletewa picha za Kariakoo miaka ya 1940, ukiletewa leo ukionyeshwa Kariakoo ile, huwezi kuamini. Ukiambiwa kwamba hapa ndio mtaa wa Kongo, huwezi kuamini. Lakini leo ukiitazama Kariakoo na miaka ile, maana yake imepiga hatua. Kwa hiyo maendeleo ni process, ni mchakato, na lazima tuamini kwenye process kwamba nchi inapiga hatua za kimaendeleo taratibu. Hatuwezi kwenda hivyo kama watu wanavyodhani. Kwa hiyo sisi tunapigana vita vya kiuchumi na baadhi ya mataifa ambayo wanajua kwamba Tanzania inapiga hatua kwa kasi kwenye ishu ya kiuchumi. Kwa hiyo pia ili jambo yatakiwa watu waweze kulijua kwamba Tanzania ilikuwa vitani, ilikuwa inapambana. Watu wengi walikuwa hawajui. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba Tanzania ilikuwa iko vitani. Sasa haya yanayopangwa ya tarehe 25 bado agenda ni ile ile. Organizers wale ambao wana organize issue bado ni watu wako nje, ni wale wale ambao wanatumika. Kuna baadhi ya wakati wakiongea watu wakiwa wanawaelimisha watu wasiingie barabarani kwenda kufanya vurugu, kuna watu wanaambia bwana fulani kaongwa akapewa pesa. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, na yule anayehamasisha watu kuingia barabarani naye kaongwa? Maana kuna makundi mawili, kuna wale ambao wanahamasisha watu wasiingie barabarani wanasema wameongwa, na wale ambao wanaohamasisha watu kuingia barabarani kufanya vurugu wanaonekana hawajaongwa. Sasa mbona hapa hakuna insafu? Mbona hakuna uadilifu katika kuhukumu? Kwa nini hawa wanaokataza watu wasifanye vurugu waonekane wameongwa? Kwa nini wale wanaohamasisha watu wafanye vurugu wanaonekana hawajaongwa? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni propaganda wakati mwingine huwa zinatengenezwa. Kuna kitu kimoja mimi niliwaambia juzi watu kwamba kile kipindi ambacho nchi inapitia wakati mgumu sana, ilikuwa mashekhi wakiongea, unasikia kuna mtu ana comment shehe ubwabwa huyo si kaongwa pesa. Yani ilifika mahala kuna watu wali create account maalum kwa ajili ya kuwatukana mashekhi. Wali create account maalum, yani kuna kundi maalum limelipwa Na wamecreate account 100, 200. Unajua teknolojia namna ilivyokuwa, mimi hapa naweza nikawa na account 500, account 500 kwenye Instagram. Na zinaendeshwa na marobot. Watu wa IT watakuwa wanajua. Zinaendeshwa na marobot. Na kila roboti anakuwa na maneno yake kagewa. Kwa mfano matusi, roboti ya matusi. Alafu kuna roboti nyingine imewekwa kwa ajili ya kusifia. Roboti nyingine imewekwa kwa ajili ya kuponda. Roboti, yani kila roboti ina maneno yake. Ikitokea kuna klipu ya shekhe imetoka akawa anaelimisha jamani tusifanye vurugu, kuna roboti ya matusi na kuupuka inaanza kuingia kwenye ile account, inaanza kushoot na comment za matusi. Sasa ukikaa hivi unaweza ukasema ah, Waislamu bwana wanawatukana mashehe zao, kumbe sio kweli. Mimi sitaki kuamini kama kuna Muislamu anaweza akakaa kwenye mtandao akawa anamtukana shekhe wake eti kisa akamwambia usiingie barabarani kufanya vurugu. Mimi siwezi kuamini kama kuna Muislamu aina hiyo. Yaani ni ajabu itokee kuna Muislamu aseme anamtaka shekhe ahamasishe watu kuingia kwenda kufanya vurugu. Itakuwa ni ajabu. Itakuwa ni ajabu sana. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba Muislamu hata kama ana jambo hawezi kufikia hatua kumtu. Anaweza akawa yuko against, yupo tofauti na shekhe wake katika mtazamo, lakini hawezi kufikia hatua kwenda kumcomment pale kwenye mtandao kwamba we shehe ubwabwa utufai. Waislamu hawana tamaduni hiyo. Kama yuko against naye anaweza akawa anaongea pembeni kwamba shehe bwana pale kakosea, shehe pale hayuko sawa, lakini hawezi kwenda pale mbele. Kwa hiyo watu wali create account maalum kwa ajili ya kutengeneza mob psychology. Mob psychology, yani kutengeneza agenda fulani watu waweze kuwaunga mkono ili waache yale maagizo yaliyokuwa yanatolewa na mashekhe katika kuhamasisha watu waache kufanya vurugu. Sasa haya yote yalitengenezwa na wale ambao ni maadui wa nchi yetu, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walishindwa. Kwa sasa hivi yameanza tena upya. Yameanza upya kwa ajili ya tarehe 25, maandamano yamepangwa ili watu waingie barabarani kuja kufanya vurugu. Sasa tukilitazama hili katika jicho hilo kwamba Watanzania tumeshinda, kama tuliweza tarehe 9 tukashindwa kutoka kwa lengo la kutazama madhara yake, basi pia na hili pia tunaweza. Yaani bado tunarudi kwenye hadithi ya Mtume, na hili nalo pia tunaweza kwamba hatuwezi kuingia barabarani kwa sababu tunatazama madhara yake yatakuwa ni nini. Kwa sababu wamekufa vijana wengi Oktoba 29, tunajua vijana wengi wamekufa. Je, turudie tena makosa yale yale? Haiwezekani. Kwa hiyo bado wito wetu unabakia pale pale. Sisi kama Waislamu tunaishi kwenye kitabu cha Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yanatuelekeza nini, na wala hatufati maneno ya kiongozi mmoja wa siasa anayekaa akawa anawatuhumu Waislamu kwamba wao hawajui wanataka haki au wanataka ubwabwa. Sasa ilikuwa lengo lake anataka Waislamu waingie ili sasa watu waweze kutimiza agenda zao za kisiasa. Na kuna baadhi ya wakati sisi kama Waislamu tunatumika kwa maana ya kushawishiwa ili watu waweze kutimiza yale malengo yao ya kisiasa au waweze kutimiza yale malengo yao ya kufanya sabotage katika nchi. Sasa Muislamu mwenye akili timamu anatakiwa ajue kwamba hili jambo haliko sawa sawa. Na sasa hivi nimeanza kuona, na mimi nitoe rai tu hata kwa ndugu zetu ambao wale ni Wakristo, wapingane na ili kundi ambalo linahamasisha watu kuingia barabarani tarehe 25. Tunajua sisi tarehe 25 ni Christmas. Ni siku ya sikukuu ya Wakristo wenzetu, wanaamini Yesu amezaliwa siku ya Christmas. Itakuwa ni jambo la ajabu wakati wao wanakwenda kwenye ibada zao, kisha kuna genge la wauni linaingia barabarani kutaka kwenda kujimix na Wakristo ili waharibu amani ya nchi, ili ionekane Wakristo ndio wameharibu. Maana kinachotokea hapo, kuna genge la wauni linataka kwenda kuchanganyika na Wakristo ili waonekane Wakristo ndio wameharibu. Kumbe kuna wauni wachache. Na kimsingi ni kwamba ili jambo lina wauni wachache. Ni wauni wachache tu. Unajua laiti kama ungekuwa unaletewa picha kuonyeshwa kwamba kundi hili ni wauni hawa na hawa na hawa ndio wana organize ili jambo kuhamasisha vijana waingie, wewe unaweza usiamini. Lakini kuna wauni wachache tu katika nchi ambao wanashirikiana na wale wa nje. Lakini ajabu iliyokuwepo, mimi niko tayari, kwa mfano mimi niko tayari kuandamana, lakini nitakuwa nipo tayari kuandamana siku nitakayomuona yule Mange Kimambi yuko hapa mstari wa mbele naye kashika bango anakuja kuandamana. Mimi nipo tayari kuandamana siku nitakayomuona yule Maria Sarungi ambaye ndio anashirikiana na wenzake wapo nje kuhamasisha vijana waingie barabarani, nikimuona yuko mbele, mimi na mimi nitaingia barabarani. Nitakuwa wa kwanza kuingia barabarani nikimuona Sijui nani yuko nje, yule mwingine Recho sijui nani anatukana watu yuko Japani na yuko Tanzania. Lakini mtu yuko nje alafu ananiambia mimi nenda, nenda, yeye yupo kule. Hili jambo linawezekana vipi? Inawezekana vipi? Niliwahi kusoma kitabu kimoja, yani kinaitwa General Sun Tzu. Kuna general mmoja anaitwa General Sun Tzu. Aliandika kitabu akasema majenerali wakati mwingine kwenye vita, majenerali yani mbinu za kivita, majenerali wakati mwingine huwa wanatoa baadhi ya askari kuwa sacrifice, kuwatoa baadhi ya askari ili kuweza kupima kina cha ile vita, ukubwa wake na maadui wapoje na ukubwa wa silaha. Majenerali wao wanafanya hivyo kwenye vita. Yaani majenerali wanaweza wakatuma wanajeshi 10 kwenda mahala. Anajua wanajeshi wangu wanakwenda kufa pale, lakini lengo lake anataka ajue wana silaha za aina gani wale maadui. Sasa kuna watu wako nyuma huko wanapigana vita vyao nje, lakini wanataka kuwatoa watu wengine waende mbele ili kujua serikali imejipanga vipi. Sasa na wewe ukikubali kwenda mbele, maana umekubali kutolewa kwa maslahi ya watu wengine. Yule kijana wa Kikenya anaitwa Larry Madowo, ambaye ameandika documentary ya machafuko ya Tanzania na anazidi kuendelea kuichafua mpaka kesho anaendelea kuichafua. Watu wengi walikuwa hawajamuelewa kwamba lengo lake lilikuwa ni nini, lakini sasa hivi watu wengi wanaelewa lengo lake lilikuwa ni nini, kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametumwa. Ni mtu ambaye alikuwa ametumwa. Unajua watu ambao wanapigana hii vita waliokuwa nje, au maadui zetu tuliowashinda waliokuwa nje, waliokuwa wanapigana hii vita, walikuwa na mikakati mikubwa sana, na haikuanza mwezi mmoja wala miezi mitatu nyuma iliyopita. Yaani ni mkakati ambao ulipangwa kwa muda mrefu. Waandishi wa habari watakaotumika, vyombo gani vitatumika, nani na nani atakuwa ni organizer. Yaani ni watu ambao waliokuwa wamejipanga kwa muda mrefu, akiwemo na yule Larry Madowo. Larry Madowo na ushahidi wa transaction kabisa. Unajua mpaka hapa Tanzania ilifika mahala mpaka kuna viongozi wa dini wamegiwa mzigo kwa kuorganize hili jambo. Mpaka viongozi wa dini, transaction kabisa. Yaani muamala umetoka hapa umekwenda hapa umekwenda hapa. Muamala umetoka kwa fulani umetoka kwa fulani umekwenda kwa fulani. Transaction kabisa. Ni jambo ambalo watu walikuwa wamelipanga muda mrefu. Mpaka viongozi wa dini. Mpaka viongozi wa dini transactions zilitembea. Kama unavyoona kipindi kile cha escrow, Tegeta escrow, kuna baadhi mpaka viongozi wa dini miamala iliingia kwenye akaunti zao. Nyinyi mnakumbuka Tegeta escrow ilivyokuwa, mpaka kuna baadhi ya mapadri nao pesa iliingia kwenye akaunti zao. Isipokuwa tu mashehe sijaona pesa kuingia. Lakini mapadri pesa iliingia Tegeta escrow kupitia benki ya Mkombozi ile. Ingia pesa kule ikatoka hapa, toka hapa ikaingia kwenye akaunti ya huyu. Mpaka yule mwanamke mmoja alikuwa anaitwa nani, akawa ameingiza bilioni 1 na pointi, akasema hii hivi ni vijisenti vya mboga tu. Vijisenti vya mboga. Lakini hapo cha kushangaza, yule yule ambaye naye alihusika kwenye ufisadi, leo namuona naye amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha vijana waingie barabara. Yule yule mama yule. Yule mama yule ambaye aliingiza bilioni 1 na leo naye anahamasisha vijana waingie barabarani waende wakaandamana. Amesahau kwamba naye alikuwa ni katika moja ya mafisadi wa nchi hii. Kwa hiyo mgao wa pesa umetumika kwa kiwango kikubwa sana, ikiwemo kuorganize issue ya maandamano, na bado issue hiyo inaendelea mpaka sasa. Kuna baadhi ya NGO zipo katika nchi hii zimeingiziwa pesa, watu wengi hawajui, zimeingiziwa pesa kwa ajili ya kuorganize issue. Kwa hiyo walifeli ilikuwa tarehe 29, wakafeli tarehe 9 wamefeli. Kwa hiyo sasa hivi wanaorganize kwa ajili ya tarehe 25. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kulifanya jambo tazama mwisho wake utakuwaje. Sisi Waislamu tunaongozwa katika misingi ya aina hiyo. Hatuongozwi kwa misingi ya miemko wala kwa namna anavyotaka mtu mwingine. Kuna baadhi ya wakati ni lazima mkubali kutukanwa, lakini kwa kulinda maslahi mapana ya watu wenu. Yaani kwa mfano mashehe, kuna baadhi ya wakati wanakubali kutukanwa hivi hivi, amani jamani, amani jamani, msingie msingie, wanatukanwa. Lakini kuna baadhi ya wakati hauna budi kutukanwa, lakini kwa kulinda maslahi mapana ya watu wako. Wakiwa salama watu wako, huu ndio mtaji. Unajua, kwa mfano mimi hapa ni mfanyabiashara, nyinyi hapa ndo wateja wangu. Ingelikuwa nyinyi hampo hapa, mimi sina maana ya kuwepo hapa. Sasa siku zote mfanyabiashara huwa ana kawaida ya kuchunga wale wateja wake. Mfanyabiashara huwa ana kawaida ya kuwachunga wale wateja wake, kwamba hawa wateja nikiwakosa biashara yangu ita bankrupt.
Sasa ni sawa sawa na mashekhe vile vile, kazi yao ni kuwachunga watu wao wasiingie kwenye madhara, kwa sababu wakiingia kule nitawakosa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati mashekhe wanakuwa wapo tayari kutukanwa, kusacrifice heshima zao kwa watu, lengo watu wengine wabakie kuwa salama. Ndio unaona Mtume alikuwa anaitwa mwenda wazimu, Mtume alikuwa anaitwa mchawi, Mtume, yani hakuna tusi ambalo shekhe atatukanwa leo ambalo Mtume hakutukanwa. Yani mashehe kuitwa chawa ni neno jepesi sana. Yani chawa neno jepesi sana. Mashehe kuitwa mashaubwabwa neno jepesi sana. Hivi kuna neno gumu kama mtu kuitwa mwenda wazimu? Sasa Mtume anaitwa mwenda wazimu. Kuna neno gumu kama mtu kuitwa mchawi? Mtume aliitwa mchawi. Kwa hiyo hakuna tusi ambalo leo mashehe watatukanwa isipokuwa Mtume alitukanwa. Kwa kila anayelingania watu katika kheri na anayelinda watu wake, siku zote lazima akutane na watu watakaomtukana, kumuongelea vibaya. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya mashehe. Kwa hiyo bado wito wetu unabakia pale pale kwamba Muislamu au muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Vita hii Watanzania tumeshinda tayari. Kitendo cha kuto kufanikiwa tarehe 9 tumeshinda. Na tarehe 25 vile vile, mimi ninaamini hakuna Muislamu anaweza kuingia barabarani. Na hata wale wa Kristo hawawezi kukubali siku yao ya sikukuu watu wengine waende wakaharibie. Wanapaswa kuwakataa kama sisi tulivyowakataa, na wao wanapaswa kuwakataa. Na wao wanapaswa kuwakataa. Kwa sababu hapa katikati, kama ulikuwa unafuatilia, viongozi pekee waliokuwa wanajaribu kuwahamasisha watu wao wasiingie, jamani amani amani, ni mashehe. Ni mashehe peke yao ndio watu pekee ambao kila wakisimama, jamani amani amani amani, mpaka ikazuka maneno kwamba amani na haki, amani na mbona mashehe muongee haki? Lakini mwisho wa siku yale maneno yakazaa matunda, watu wakajua la kweli jamani, amani ni kitu cha muhimu sana. Amani ni kitu cha watu, ile slogan ikawaingia wakajua. Lakini mwisho wa siku tunanufaika wote, juu ya kwamba kuna baadhi ndio wametukanwa, lakini mwisho wa siku leo tunanufaika wote na maisha yanaendelea. Lakini kama pangeharibika, manake tungekuwa hatujachukua jukumu letu la kuwalea na kuwachunga watu wetu wasiingie katika madhara. Huwezi kumuona mwanao anakwenda kuingia katika moto kisha ukasema kwamba muache aungue kwanza. Hapana. Yaani utapambana kwa namna yote kumuokoa mwanao. Ndicho alichokuwa wanakifanya mashehe, kwamba wamepambana kuhakikisha watu wao wanabaki salama, wasiingie kwenye huo mtego. Na uzuri ni kwamba mashehe na huwa wana firasa. Mwenyezi Mungu huwa anawapa firasa, yani ule uoni wa kuona baadhi ya mambo. Vijana wengi wakati mwingine wanatazama mambo kwa kuwatazama hapa, lakini mashehe wakati mwingine wanarejea katika maneno ya Mtume. Mtume kasemaje katika jambo hili? Wanatazama mbali. Na ukiishi katika maneno ya Mtume utaona kule, huwezi kuona hapa. Lakini ukimwacha Mtume utaona hapa. Kwa hiyo mashehe wakilitazama jambo wanatazama kule, kwa sababu wanaishi kwenye maneno ya Mtume. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata. Lau kama vijana wangetazama hadithi hii kama walivyotazama mashehe, yale ya Oktoba 29 asingetokea, kwa sababu wangeona kama Mtume alivyokuwa anaona kwamba jambo hili latokea hivi, shari itakuwa ni kubwa, acha. Ikiwa ni kheri fanya. Ikiwa unaona nikifanya hivi kuna kheri fanya. Ikiwa unaona kuna shari achana nalo jambo hilo. Kwa hiyo bado tunaendeleza wito wetu kwa Waislamu kwamba vita hii tumeshinda. Vita hii Watanzania tumeshinda. Waislamu na wale ambao sio Waislamu tumeshinda. Kule kukubali tu tarehe 9 kutokuingia tumeshinda, tumewashinda maadui wa nje ambao lengo lao ilikuwa ni kuiharibu nchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa sana. Ndio maana unaona sasa hivi wanagombana wao kwa wao. Wale waliokuwa wana organize sasa hivi wanagombana. Unajua dua bwana, dua wakati mwingine mtu unaweza ukadharau, lakini zinasaidia sana. Ndio siku zile nikawaambia kwamba hata Mtume wakati anapigana vita ya Badri, Mtume aliambiwa na Allah achukue mchanga autupe kuwatupia maadui. Wakati anapigana vita vya Badri alichukua mchanga kuutupa kuwatupia maadui ukawa ni silaha. Lakini Mwenyezi Mungu baadaye akaja akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume haukutupa wewe mchanga, isipokuwa Allah ndio ametupa ule mchanga. Kwa maana isije ikaonekana kama vile jambo lile kalifanya Mtume, isipokuwa Allah kwa uwezo wake ndio ikawa vile. Kwa hiyo wakati fulani mnaona mpaka maadui wanagombana wenyewe kwa wenyewe sasa hivi, wale organizers wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Inawezekana ni dua zetu Waislamu zimesaidia kuwagombanisha wale maadui. Mwisho wa siku leo hawaelewani, wanagombana. Wanagombana. Ukiingia kwenye mitandao huko, kuna mmoja nimemuona kasusa. Yule Mange Kimambi nimemuona kasusa. Anasema kwamba jamani, kuanzia leo mimi nitaacha kuwapambania. Sasa alikuwa anampambania nani?
Yaani aache kujipambania mwenyewe kuvaa vizuri, anatembea uchi, anakuja kumpambania nani? Ajipambanie yeye kwanza, avae vizuri, ajistiri, alafu ndo aje kuwapambania. Anakupambania mtu yeye mwenyewe nguo yake anavaa chupi, anakupambaniaje? Sasa nimetazama juzi, nimemuona anasema nimesusa, sitaki tena kuwapa. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanagombana sasa hivi, wanaacha. Dua zinasaidia wakati mwingine kwa namna moja ama nyingine. Nchi hii na hii amani na huu uhuru tunaoona leo ulipambaniwa kwa dua. Niliwahi kuambia mimi, dua zilisaidia nchi hii mpaka inapata uhuru bila kumwaga damu, bila kumwaga damu. Nchi hii ilisaidia dua. Niliwapa kisa siku moja Sheikh Hassan bin Amir al-Shirazi, nchi hii ilikosa mvua kama unavyoona sasa hivi mvua imekuwa ya tabu. Sasa ilikosa mvua hii kwa miaka kadhaa. Basi Sheikh Hassan bin Amir ndo alitoka na dua kutoka pale Anatoglo Mnazi Mmoja zamani kuja Mnazi, kuja hapa Jangwani. Kabla hawajafika Jangwani, wapo pale fire, mvua inaanza kunyesha. Kwa dua kutoka pale kuja pale, mvua inaanza kunyesha. Ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Kabla ya kufika Jangwani mvua inanyesha. Kwa hiyo kulikuwa na watu katika nchi kazi yao ilikuwa kuomba dua. Kukitaka kutokea madhara wanakaa chini, dua kwanza. Walikuwa wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi naamini pia dua zimesaidia mpaka wale maadui leo wamekuwa hawaelewani, wanagombana wao kwa wao. Kwa hiyo tumeshinda vita hii, tumeishinda. Kwa hiyo haitoweza kujirudia, na wala wale ambao wanajiorganize kwa ajili ya kuandaa mpango wa tarehe 25, mimi naamini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatofanikiwa. Bado Mwenyezi Mungu anaitazama kwa jicho la huruma nchi yetu bado, kwa sababu wako baadhi ya watu wanaokaa misikitini wanafanya ibada kama hivi, Mwenyezi Mungu nao anawatazama. Hao watu wanaokaa kufanya adhkari, wanaokaa kumtaja Allah, wanakaa kumuomba Allah, Mwenyezi Mungu nao pia anawatazama. Katika sisi hapa wako watu ambao wakitaka jambo lao na Allah naye ndo kataka. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kuleta madhara ikiwa watu wao wamemuelekea Allah wakamuomba dua. Mwenyezi Mungu atukinge, atuletee amani, atukinge na mabalaa, kisha Allah akakosa kuwajibu. Kwa hiyo mimi naamini dua zao zinafanya kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataliepushilia mbali. Hizi dhihaka, maneno ya kebehi tunayopewa sisi kama Waislamu tusitazame hayo. Sisi kama mashehe tusitazame hayo. Sisi tunatazama Mtume kasemaje na Allah kasemaje. Hatuwezi kurudia makosa yale. Kwa sababu gani? Muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Sasa na propaganda hizi zinapokuja kuwa makini. Maana sasa hivi zinaandaliwa propaganda kwenye mitandao kwa ajili ya hamasa kuwapeleka watu. Lakini uzuri ni kwamba Waislamu Qur'ani inawaelekeza, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tena Mwenyezi Mungu kwenye aya hii, in ja'akum fasiqun binaba'in, naona imekuja tena kule idha aradta an taf'ala amran, yani imekuja vile vile binaba'in. Mtu akija na jambo lolote, kwanza anza kulipembua la kweli au sio la kweli. Yani Uislamu unatuelekeza mtu akija na jambo, mtokene mkanda tarehe 25, unakaa chini unatazama huyu ana lengo gani, mpango wake upoje, anataka nini mimi mpaka niende bara. Yani Muislamu anaanza kuchambua ile habari. Kwa hiyo Waislamu hatuendi nje ya Qur'an, Waislamu hatuendi nje ya hadithi. Jambo lolote likija, narejea ndani ya Qur'an. Jambo lolote likija, Mtume anasemaje? Tukikosa huko, maana kuna baadhi ya wakati, kuna baadhi ya mambo huyakuti ndani ya Qur'an, huyakuti ndani ya Sunna, huyakuti katika maneno ya Mtume. Unarudi sasa kwa wanawachuoni wanasemaje, kwa sababu al-ulamau warathatul anbiya. Yani kuna baadhi ya mambo katika sheria huyakuti kwenye Qur'an, huyakuti kwenye maneno ya Mtume. Lakini ijma, wakati mwingine wanawachuoni wanakaa wanakubaliana, jamani, katika jambo hili tukubaliane hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mnarudi kwa wanawachuoni wanasemaje? Waislamu msiingie barabarani, Waislamu msifanye vurugu. Ikiwa mashehe ndio msimamo wao, basi Waislamu hawana budi kufuata msimamo huo. Kwa sababu mimi sijamuona shekhe yeyote akiwa anahamasisha Waislamu waingie barabarani, sijamuona. Inawezekana pengine Shabani ukawa umtake, Shabani bwana mimi simpendi, sio shehe wangu. Maana Waislamu nao tuna mashehe zetu. Shehe wako unayemjua wewe, hakuna shehe yoyote aliyehamasisha Waislamu waingie barabarani, hakuna. Kwa hiyo hata shehe wako naye pia anakwambia usiingie. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukiingia kule anajua nitakukosa, nitakukosa. Katika hili hajatokea salafi, sijui sufi, sijui wote mashekhe wote kauli yao ni moja kwamba Waislamu wasiingie barabarani. Mashekhe wote wote, mashekhe wote. Katika hadithi hiyo ya Mtume, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, Ukitaka kulifanya jambo, tazama mwisho wake jambo hilo. Ikiwa ni la kheri basi lifanye, na ikiwa ni la shari basi liache. La mwisho ninalotaka kutoa rai na kutoa nasaha ni kuhusiana na wakati ambao tuko nao hivi sasa. Nchi yetu inapambana kuweka hali shwari baada ya kutokea aliyotokea. Kwa hiyo sasa hivi nchi ipo katika kupambana kuweka hali shwari, kurudisha umoja, mapenzi, lakini pia kufanya nchi irudi katika uchumi wake ule. Sasa hivi ukitazama, kila mmoja hapa ni shahidi, yani kuna baadhi ya mambo yamesheki kidogo. Sasa nchi inapambana sasa hivi kuweka hali shwari. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania tukashirikiana na kiongozi wetu wa nchi kuweka hali shwari. Yani tusimprovoke. Yani kwa nchi ilipofikia sasa hivi tunahitaji kuwa calm, tunahitaji kuwa watulivu sana ili kuendelea kuisuka nchi irudi kama ilivyokuwa mwanzoni. Ndio maana unaona sasa hivi kila mtu aliyepewa jukumu katika serikali anapambana upande wake kuhakikisha kwamba nchi inakaa sawa. Yule aliyepewa jukumu la kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje anakwenda kila ukicha huku, ili lengo ni kuirudisha nchi ikae. Kwa hiyo na sisi ambao ni waongozwa inatakiwa tu calm down, tuwe wapole, tuwe humble katika wakati kama huu, wakati viongozi wanapambana kuiweka nchi sawa. Sasa sisi tukiwa ndio watu ambao tena tunaanza hivi mara hivi mara hivi, wengine tarehe 25 wanajipanga, itakuwa kila kukicha sasa nchi inaongelea jambo moja, itakuwa haina maana. Afa Allahu amma salaf, yaliyopita yashapita, yashatokea. Ni jukumu letu kurudi pamoja, ni jukumu letu kurudi pamoja kuijenga nchi yetu kuelekea mbele. Mimi najua katika nchi hii kila mmoja ana chama chake, kila mmoja ana msimamo wake, ana itikadi yake, ana mambo yake, lakini vipindi hivi vina mpito. Hata huyu rais aliyekuwepo sasa hivi ana muda mchache tu, muda wake utaisha, atakuja mwingine. Sasa yule mwingine ambaye pengine tunamtaka sisi, tutazame na yeye, je, hayo unayotaka wewe utayapata? Kwa hiyo tu wakati mwingine tuwe wavumilivu, huyu wakati wake utavuka, tumpe ile comfortability ili aweze kuijenga nchi. Wakati fulani ikiwa nchi haitawaliki, yani huyu anaongea hivi mara hivi mara tunapanga maandamano ama tunapanga hivi, yani inakuwa sasa serikali inakuwa haipangi mipango ya kimaendeleo, inakuwa inawaza kuwafikiria wauni wachache wanaopanga kufanya vurugu kila kukicha. Badala ya kuelekeza nguvu kwenye kuijenga nchi, nguvu inaelekezwa kwenye kuzuia kikundi cha wauni. Sasa sisi kama Waislamu jukumu letu ni kumpa comfortability kiongozi wa nchi ili aweze kuongoza. Muda wake mchache uliobakia, miaka 4 ikimalizika, ataondoka. Kisha maneno haya muyashike. Huyo atakayekuja, huyo ambaye tunaamini atakuwa mzuri, naye tumuone atafanya hivyo tunavyotaka sisi au atatuletea pesa mifukoni. Tusubirie tuone. Maana hii miaka 4 ni michache, atamaliza. Sasa miaka yenyewe hapa ya uongozi ni miwili tu. Miaka miwili iliyobakia ni vurugu za kisiasa, itakuwa kila mmoja anataka urais. Kwa hiyo ni miaka miwili tu ataongoza. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subra, ili tumpe comfortability ya kuongoza nchi irudi. Sasa hivi ukitazama jukumu kubwa ni kuwarudisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Hapa katikati mambo ya udini nini yalizuka mambo mengi hapa katikati. Sasa yote haya yashapita. Afallahu amma salaf wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Mwenyezi Mungu alitupitisha kwenye hiki kipindi. Sasa haya yashapita. Letu liwe moja kwenye kuijenga nchi yetu. Adui kashashindwa tayari. Tukianza kuumana sisi wenyewe kwa wenyewe, tutampa nguvu adui sasa. Kwa sababu sasa hivi adui hata vyombo vyake vya habari aongelea habari ya Tanzania sasa hivi kaacha. Mwanzoni ilikuwa kila kukicha Tanzania, kila kukicha. Sasa hivi aongelee. Tukianza kusigana wenyewe kwa wenyewe atapata nguvu tena, ataanza kuingia kupenetrate. Kwa hiyo maana yake lazima tuwe wamoja, tusibaguane katika makabila, tusibaguane katika dini zetu, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi, sababu tunafanya miamala baina ya sisi kwa sisi, Waislamu na Wakristo na wasiokuwa na dini, madhehebu tofauti, tunapendana, tunafanya miamala ya kibiashara, huyu kaajiriwa kwa huyu, huyu kaajiriwa kwa huyu. Kwa hiyo turudi katika hali ile, tuijenge nchi yetu ili tusiibomoe nchi yetu, kwa sababu ikibomoka hii hatuna pa kwenda. Ikibomoka hii hatuna pa kwenda. Wale wanaofanya fanya vurugu wale wana maisha yao kule. Yule mwingine ana green card ya Marekani, yupo kule anakaa Marekani. Lakini wewe ikiharibika hii huna pa kwenda. Pengine hata passport hauna, utaenda wapi? Kwa hiyo tuijengeni nchi yetu, tuilinde, tuijenge. Haya mapungufu madogo madogo haya yanaongeleka. Haya yanaongeleka. Sisi viongozi wa dini tuna platform kubwa sana ya kuyaongelea haya. Tutakapokuwa tunaona mambo hayaendi sawa, Ulipo, yani mwiba ulipoingilia ndio pale pale unapotokea. Yani tukiona mambo hayaendi sawa, mwiba ulipoingilia ndipo utakapotokea. Tutakosoa vile vile kwamba jamani, ili jambo 1 2 3 4 haliendi sawa, waziri hivi na hivi unakosea, mbona huduma hii haiko sawa? Yani vile vile tulivyokuwa tunahamasisha Watanzania watulie, na ndio vile vile tutawawajibisha na kuwaambia wale ambao wamepewa jukumu la kuongoza. Haina maana kuwa mkiwa viongozi wa dini mtakuwa mwezi kuwasema, sisi jukumu letu ni kuweza kuwaambia hapa mwendi sawa. Kwa hiyo tuache serikali sasa hivi iweze kuitengeneza nchi ikae vizuri. Ukifika wakati wake tukiona kuna vitu haviko sawa, pale pale mwiba ulipoingilia na pale pale tunakuja kupaweka sawa. Kwa hiyo hii ni rai yangu na nasaha yangu kwa muda huu, tushirikiane, tushikamane kuweza kuweka mambo sawa ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Na haya yaliyotokea, afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu ashasamee, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala yasiweze kujirudia tena katika nchi yetu. Na ni warai viongozi wa dini nyingine, wachungaji, mapadri na dini nyingine vile vile, tuwe kitu kimoja katika kuhamasisha watu wetu katika kuijenga nchi yetu, amani, upendo urejee kama zamani. Isiwe tena kuna kundi la viongozi fulani wa dini wanahamasisha watu wasifanye vurugu, kuna watu wengine wanahamasisha watu waingie. Hapana, itakuwa sio jambo la sawa sawa. Inshallah, kwa haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabri wa adhab yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair. Muda wa sala inshallah umefika.